Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi ndugu zanguni? Leo tena katika kipindi Ndoa Zetu. Kama nilivyowaahidi, siku ya Ijumaa tunaanza na maswali ya ndoa moja kwa moja. Tumemaliza maswali yote ya uchumba, hivi tunaingia kwenye ndoa. Na nikasema mada ya kwanza tunaanza nini? Mapokezi ya mme. Mme anapokelewa vipi anapotoka kazini au ametoka sehemu anakuja nyumbani kwake? Wewe kama mwanamke wa Kiislamu muolewaji, basi nakuomba niazime masikio yako ya moyo, hapana masikio ya maumbile, ili uweze kufaidika na kesho uweze kuimarisha ndoa yako vyema sana. Basi tunaanza moja kwa moja rasmi. Mme anapokuja nyumbani anapokelewaje? Kawaida mme anapokelewa na mambo matatu. Mme anapokelewa mambo matatu. Jambo la kwanza kabisa, tabasamu. Anapoona uso wako ukaenda kufungua mlango, kwanza ione tabasamu. Sababu ya tabasamu tutaisema baadaye. Jambo la pili, salamu. Jambo la tatu, busu. Hivyo ni vinavyofuatana. Kwanza aanze tabasamu, aione kwenye uso wako. Pili, salamu. Tatu, busu. Kisha unampokea mzigo wake na kumfikisha ndani ya nyumba. Je, kina mama wa Kiislamu tunayafanya hayo? Na ndiye maana ndoa zetu zitazidi kufeli ikiwa hatutafata jinsi masahabiati walikuwa wakifanya, wake za mtume walikuwa wakimpokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu tutafsiri kwa nini tabasamu. Tabasamu ni kipozeo cha moyo. Huenda mume wako ametoka huko amepata matatizo, huenda kagombana kazini, huenda katafuta pesa akakosa, kichwa kimewaka moto, lakini atakapoona tabasamu ya mke wake kidogo moyo unashuka, kidogo anasikia utulivu. Na ndiye sababu ya kuoa, ili apate nini? Utulivu. Kwa hiyo tabasamu lako linampa utulivu. Hapana kumpokea mme hali ya kuwa umenuna utafikiri umekula maganda ya limawe. La, mwanamke muungwana wa Kiislamu, mcha Mungu, umpokea mume wake kwa tabasamu. Sababu ya tabasamu ni hiyo. Jambo la pili, salamu. Lazima umtakie rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe pamoja naye, kwa sababu ni mtu ambaye unampenda, ni mtu unapenda aishi kwenye baraka za Allah. Na unapomtolea salamu, usitoe salamu nusu, sema yote kabisa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Unampa salamu yote mume wako kwa furaha na taadhima. Akishaitikia salamu, cha kufuatia ni busu. Busu ni kitu ambacho kinazidisha huba, kinaleta upendo, kinaonesha mume wako kwamba pamoja na yote uko pamoja naye. Kisha unampokea alichokileta. Ukimpokea alichokileta, unamfikisha barazani. Mambo mawili unamuuliza anapofika barazani. Kwanza, mume wangu, nitangulize nini? Nikupe chakula ama unataka kuoga? Au na kiu nikupe kwanza maji ama maziwa? Kama mwanamke muungwana, atakachokwambia ndicho ukifanye. Hayo ndiyo mapokezi ya mme. Na jambo lingine usisahau kamwe abadan, chakula kinamsubiri mme. Mme hakisubiri chakula. Chakula kiko tayari, unamuuliza yeye achague kile anachotaka kuanza nacho, na kile atakachokisema basi wewe kama mwanamke wa Kiislamu anza nacho moja kwa moja. Na atakapofika ndani amekaa barazani, usisahau jambo moja, anakuwa amevaa viatu. Wewe kama mwanamke muungwana, kazi yako ni kufanya nini? Mfungue mume wako viatu, mletee hata kanda mbili ndani. Sababu gani? Amechoka, asinami na kuinuka, na hali ya kuwa na mke ambaye aliisoma dini yake. Kwa hiyo wewe fanya hayo ili uweze kuimarisha ndoa yako iwe tamu na nzuri. Sababu ya kufundisha haya, tunataka ndoa ziimarike, ziwe na nguvu, majumba yawe mazuri matukufu, na hatutoyafikia hayo kama hatukumfuata Bi Aisha alivyokuwa akifanya, Bi Khadija alivyokuwa akifanya, mke wa Bilali bin Rabah akiwa alikuwa akipokea mume wake kwa maziwa na fimbo mlangoni. Niulize sababu gani ya hiyo fimbo? Alikuwa mume wake akifika anamwambia, mume wangu wewe ni mtoa dhana, najua umechoka, hebu kunywa kwanza maziwa. Na fimbo hii, ikiwa nitakuwa nimekukosea kosa lolote, nipige ili mradi nilie machozi ya duniani nisilie akhera, maana radhi zako wewe ndiye pepo yangu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, sisi tunayofanya hayo kina mama wa Kiislamu? Tuwapokee waume zetu vyema kabisa. Lakini jambo la kusikitisha, jambo la kuumiza ni kwamba mwanaume anatoka kazini, mke wake yuko kwenye chatting, yuko kwenye simu, yuko anaongea umbea kwenye simu, wengine wako kwenye TV. Mme anakuja hapati salamu, mme anakuja ana njaa, chakula kijawiva, mwanamke yuko busy na simu. Aibu. Aibu. Kesho akimpata Khadija ambaye anajua kupika chakula kwa muda, usijukalia na mito kitandani, Usijukalie eti umerogwa, hali ya kuwa tabia yako ndiye inakuroga, mama wa Kiislamu. Kwa hiyo kuwa makini sana, mpokee mume wako ajihisi kwamba amefika nyumbani kwake. Hizo simu hazitokusaidia lolote, bali zinakuharibia. Lakini mme ni daraja, mme ni pepo, mme ni furaha, mme ni stara. Kwa hiyo unasubiri nini kumpa mapokezi yaliyokuwa mema kabisa? Na lingine ambalo Bi Aisha radhiallahu anha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akifanya, alikuwa akipenda sana mume wake akitaka kuoga anaenda kumwogesha. Je, wewe unayafanya hayo? Kuoga na mume wako ni sunna, kumswaki mume wako ni pendezo. Sasa unasubiri nini? Toka umeolewa hata hujui bafu wewe na mume wako, unatuaibisha mama wa Kiislamu. Hebu tutembelee sunna, hebu tutembelee malezi ya wake za Mtume alikuwa akifanyia waume zao. Tusubiri nini sote kupata raha kama hizo, furaha kama hizo? Pepo ya Mwenyezi Mungu inatusubiri ikiwa tutawafanyia waume zetu ihsani, tukawatendea wema, tukawadekeza, tukawafanyia mazuri. Na katika mapokezi ya mme, eti nikuulize, toka umechangia na mme wako, ulishawahi kumpa tongi la kwanza kwa mlisha? Mme wako anapoanza kula, basi angalau mkatie tongi la kwanza, mlishe. Kule kumlisha kunaongeza huba mubashara. Mama wa Kiislamu, unayafanya hayo? Hayo ndiyo mapokezi ya kumpokea mume. Hayo ukiyafanya, rafiki yangu, wallahi ndoa yako itakuwa nzuri, tamu, tena yenye kudumu. Mwanaume analishwa tonge la kwanza. Na pia kumbuka, mwanaume unawishwa mikono, tena kwa mkono wako mwenyewe. Chukua mkono mnawishe mme wako, na baada ya chakula mpanguze kwa taulo mme wako mkono wake, huku ukiunawisha na sabuni. Hayo ndiye malezi ya wanawake wa Kiislamu ambayo walisoma dini yao na wakajua mume ni kitu gani haswa katika jamii yetu. Kwa hiyo na mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mama wa Kiislamu, na kunasihi, nikiinasihi nafsi yangu, haya ninayoyazungumza, ikiwa tutayatembelea, wallahi tutakuwa na ndoa zenye kuimarika. Tatizo kiburi kimetuzidi, hasira, unajifanya wewe ni kila kitu, unasahau kwamba wewe mwanaume ndiye kiongozi mbele yako. Kwa hiyo wewe ikiwa unampenda mume wako, unaitafuta pepo ya Mwenyezi Mungu, tembelea haya niliyokuambia. Na sintokuwa na mengi katika mapokezi ya mume, lakini acha nikuibie siri mada inayokuja. Kwa hiyo mada inayofuatia nikuibie siri, kauli. Kauli gani unastahili kuongea na mume wako? Muda gani wa kuomba kitu kwa mume wako? Kuna muda muwafaka wa kuweza kumwomba mume wako jambo. Pia majina gani unastahili kumuita mume wako? Basi itakuwa ni kipindi kijacho. Utakosaje kwa mfano kufuatilia vipindi vizuri hivi vyenye mafunzo? Pia usikose kucomment na kuuliza swali lako lolote kuhusu mapokezi ya mme. Na kama una swali lolote usijiogopi, we uliza tu, tutakujibia. Lakini pia kama wewe ni mara kwanza unafika kwenye Aisha Media, usisahau kusubscribe ili uwe mwanafamilia. Na ukiwa mwanafamilia, kila tukirusha video yetu utakuwa unaipata rasmi kabisa. Basi msisahau kila siku ya Ijumaa kipindi Ndoa Zetu kwenye Aisha Media. Nawatakia kila la kheri, masalamu.
Wito kuaminifu.